روى الإمام الترمذي في جامعه والإمام أحمد في مسنده بسند حسن عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقيت إبراهيم ليلة أسري بي. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi nyingine asema, nilikutana na Ibrahim katika ule usiku niliyopelekwa safari ile ya Isra wal Mi'raj. Faqala Ibrahim akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, aqri ummataka minni salam, ukirudi wafikishie umma wako salamu kutoka kwangu, waambie mimi nawasalimia. Kwa ikiwa hii hadithi hujawahi kuisikia, mara ya kwanza yako kuisikia, jua kuwa Ibrahim alayhi salatu wasalam akusalimia, akufikishia wewe salamu kupitia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqri ummataka minni salam wa akhbirhum anna aljannata tayyibatu turba, kisha uwaambie umma wako kuwa pepo mchanga wake mzuri sana, wakiingia peponi mchanga wake mzuri sana. Adhbatul ma, tena maji yake matamu safi kabisa, mazuri sana. Wa annaha qi'anun, lakini waambie kuwa ardhi ya peponi ni ardhi tambarare, yapendeza, miti yake iko sawa, nyasi zile ziko sawa kabisa, hakuna kubwa ndogo, kwa vizuri kabisa, kwapendeza kabisa. Lakini pia waambie wa anna ghirasaha, na kuwa kule kupanda mimea kule peponi, ikiwa Allah amekujalia wewe katika watu wa peponi, kule peponi miti yako unayoyapanda huyapanda kukufanyia hivi, wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Bimaana kwa kila dhikri katika hizi dhikri alizozitaja hapa, anapoileta Muislamu hupandiwa mti ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa duniani anaposema mtu subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, tayari amejiwekea miti minne, 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo atakana Muislamu akithirishe. Ni kwa Ibrahim amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya ili awahimize umma wake wakithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ujaze miti katika pepo yako. Kwa hili ni jambo ambalo aliliona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mbingu ya saba.